Alqaulu thani, yajuzu akhdhu al-ujrati ala ta'limi al-Quran, inaruhusiwa kulipwa mshahara kwa ajili ya kusomesha Quran. Wewe unapomleta mwanao madrasa kusoma, uelewe huyu mwalimu ana nusu saa au dakika 45 anazitumia kwa ajili ya kukusomeshea mwanao. Ndivyo sivyo Waislamu? Eh? Na mtoto wa mwingine dakika 45 na wa mwingine dakika 45, wakishakuwa sita, masaa matatu manne yashamalizika. Huyu watoto wake anakusoma, huyu mwalimu anakusomeshea watoto wako wewe, yeye watoto wake anaenda kuwatafutia ugali na dagaa saa ngapi, wakati wewe umemweka chini asomeshe? Matokeo yake mwalimu mzazi halipi ada, mtoto huyo huyo anasoma shule ya kulipia ada milioni 3 kwa mwaka, sawa sawa na kila mwezi 300,000. Ada ya madrasa 10,000 kwa mwaka mzazi halipi, lakini shuleni analipa. Wallahi, dini na Qur'ani sisi wenyewe Waislamu ndio tunaitupa, sio mtu mwingine. Hivi jambo kama hili unataka kwamba tuje tupangiwe na Joni au ndo atupangie haya sisi Waislamu? Ghair maaqul haya, tunaelewana? Sasa kauli hii, wa bihadha qala baadhi almutaakhirina min alhanafiyya, baadhi ya wanaozuoni katika madhhabi ya al-Imam Abi Hanifa wameeleza mwalimu lazima alipwe mshahara. Wa bihi qala almalikiyya, madhhabi ya Imam Maliki wameelewa hivyo kwamba mwalimu lazima alipwe mshahara. Wa Shafi'iyya, madhhabi yetu katika madhhabu Shafi lazima mwalimu alipwe mshahara. Walimamu Ahmadu, na alimamu Ahmad fi riwayatin anhu, katika riwaya moja lazima mwalimu alipwe mshahara. Twende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hapewi sadaka, ni marufuku. Mtume anapokea zawadi, hadiya, zawadi anapokea. Alikuwepo Mama Khadija mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Kwa hivyo Mama Khadija alitoa mali zake kumpa Mtume aweze kusambaza dini. Saidina Abu Bakar alitoa mali zake ili Mtume aweze kusambaza dini. Kwa hivyo tunayathibitisha haya ya kusema mwalimu alipo mshahara. Aliyethibitisha hayo na kueleza madhhabu Hanafia, Malikia, Shafiia wal Imamu Ahmad wa Ibn Hazmi, wastadallu ala dhalika biadillati min as-sunna, wamezitumia dalili katika ahadithi zinazothibitisha kwamba mwalimu alipwe mshahara. Tunaanza na hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza, lakini hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari na ni hadithi sahihi. Siku moja maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitoka wakaenda kufanya kazi za dawa za dini, kutangaza dini nje ya Madina, mbali kabisa. Sasa wakati wa kuanza kurudi lazima masiku kadha ndo watafika. Kwa hiyo kuna siku watalala sehemu si nyumbani kwao. Wakafikiwa na usiku, hawajafika Madina, katika kijiji fulani, wakaomba kwa mwenyekiti wa kijiji kile, kiongozi wa kijiji kile, bwana, tunaomba sisi tuwe wageni wenu. Wanakijiji na mwenyekiti wao wakagoma, wale wakaondoka, wakaenda nje ya mji ule ule, wakaweka kambi katika kipori hivi, wakapumzika pale. Saa 2 saa 3 usiku, mwenyekiti wa kijiji kile kile kagongwa na nyoka, kagongwa na nyoka. Bwana, watu wamefanya juhudi za kutibu ile sumu ya nyoka. Subutu, kila anaojua dawa za kutibu hakupona. Kaambia, lakini kuna watu tumewakatalia kukaa hapa leo. Wakafika, jamani, kiongozi wetu kagongwa na nyoka, nani katika nyinyi anaweza kumtibu? Wale waliopata mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja akasema mimi naweza kumtibu, lakini kwa kuwa tuliwaomba tuwe wageni wenu mkakataa, siendi kumtibu mpaka tukubaliane mzigo mtatugeia. Wakasema tutakupeni mnachokitaka. Wakatoka masahaba wawili, twende. Wakafika pale. Alipofika kwa yule bwana, kweli hali mbaya sana, Yule anaojua taaluma ile akaanza kusoma alhamdu. Alhamdu hii unaosoma wewe katika swala, kama hakuumwa na chochote, kila kitu kikesha.
Wewe katika swala kama hakuumwa na chochote kikesha.
Haya, zikaswagwa mbuzi, malipo ya Qur'ani iliyotumika pale kumtibia.
Malipo ya Qur'ani iliyotumika pale baada ya kupona mbuzi wale wamepewa kundi la mbuzi, wakafika, kesi ikafika, Mtume uko njiani imetokea hivi hivi hivi
Baada ya kupona mbuzi wale wamepewa kundi la mbuzi, wakafika kule, kesi ikafika, Mtume, uko njiani imetokea hivi hivi hivi, na tumefanya hivi hivi hivi, na kundi la mbuzi ndo malipo ya huyu bwana alomtibia ndo hili hapa.
tumefanya hivi hivi, na kundi la mbuzi malipo ya huyu bwana alomtibia ndo hili hapa.
Mtume akamwambia, mimi si ndo shekhe wenu lete fungu langu na mimi.
Shekhe wenu wewe, lete fungu langu na mimi.
Shekhe naye apewe fungu.
Shekhe naye yule alokufundisha, ukipata pesa kupitia kile alichokufundisha upeleke na mzigo kwa mwalimu.
Yule alokufundisha, ukipata pesa kupitia kile alichokufundisha upeleke na mzigo kwa mwalimu. Allah.
Allah.
Ndio tunashangaa mashindano ya Qur'ani, kijana amehifadhi msahafu mzima anapewa milioni 20, ameshinda.
Ndio tunashangaa mashindano ya Qur'ani, kijana amehifadhi msahafu mzima anapewa milioni 20, ameshinda.
Yule mwalimu hata shilingi 500 hapewi.
Yule mwalimu hata shilingi 500 Qur'ani barabarani.
Hii Qur'ani aliokota barabarani. Wallahi walimu wanaosomesha dini sijui tumepata matatizo gani na Waislamu.
Wallahi walimu wanaosomesha dini
Wallahi lazim.
wallahi lazim.
Huyu mtoto mpaka anashinda juzu 30, aliokota wapi hizi juzu 30?
Huyu mtoto mpaka anashinda 30, aliokota wapi 30?
Alikwenda sehemu akaenda akachota tu hivi, tap, zikaingia.
Alikwenda sehemu akaenda akachota tu hivi zikaingia.
Kuna mtu kakaa chini, kaacha mambo yake, ndio kamtengeneza kawa hivi.
Kuna mtu kakaa chini kaacha mambo yake tengeneza kawa hivi.
Huyu hapa Bwana Mtume Muhammad anawaambia ulichokifanya sawa sawa, na kwa kuwa ni sawa sawa na malipo uliyolipwa sawa sawa, na fungu la mimi mwalimu nipe kwanza mzigo wangu, na hiyo kagawaneni.
Huyu hapa anawaambia ulichokifanya sawa sawa, sawa sawa na malipo uliolipwa sawa sawa, na fungu la mimi mwalimu nipe kwanza mzigo wangu, na hiyo kagawaneni.
Hii hapa Qur'ani imetumika na malipo yamepatikana.
Hapa Qur'ani imetumika na malipo umeiona hii
Umeiona hii? Hadithi hii ikaipokea Imam al-Bukhari.
Imam Bukhari.
Ni hadithi sahihi ya kwanza inayothibitisha Qur'ani inapotumiwa kusomesha, Qur'ani inapotumia kumsomea mtu kama dua ulipe.
Hadithi sahihi ya kwanza inathibitisha Qur'ani inaposomesha, Qur'ani inapotumia kumsomea kama dua ulipe.
Ndio Mtume akasema katika hadithi hiyo, inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajra kitabullah, chenye haki kuchukuliwa malipo, ima umemsomea dua au umemsomesha,
Mtume akasema katika hadithi hiyo, inna ma akhadhtum alayhi ajra chenye haki kuchukuliwa malipo, ima umemsomea dua au umemsomesha,
Qur'ani ndio yenye haki kulipa.
haki.
Hadithi ya pili, ziko nyingi.
Hadithi ya pili ziko nyingi.
Ya pili kwa hivi, Mtume alimwambia mtu mmoja alikuwa anataka kuoa,
Ya pili kwa hivi, Mtume alimwambia mtu mmoja alikuwa anataka kuoa,
toa mahari, hana.
toa mahari, hana.
Wewe unataka kuoa, huyo mke wapi wa kumuoa bure?
Mke wapi kumuoa bure?
Yuko mke wa bure dunia hii unamuoa bure yuko wapi?
Dunia hii kumuoa bure kwa basi hata kidogo toa, sina.
Basi hata kitu kidogo toa, hasina. Mtume akamwambia, madha maka min alquran, una kiwango gani cha Qur'ani ulichokihifadhi wewe?
Akamwambia, madha maka min alquran, Qur'ani ulichokihifadhi wewe?
Sikiliza, una kiwango gani cha Qur'ani ulichokihifadhi?
Una kiwango gani cha Qur'ani ulichokihifadhi?
Akamtajia, mimi nimehifadhi sura hii, sura hii, sura hii.
Akamtajia, mimi sura hii, akamhesabia faqala taqra'uhunna an dhahri qalbika,
Akamhesabia sura zile. Faqala taqra'uhunna an dhahri qalbika, hiyo Qur'ani utakwenda kumsomesha huyo mke wako na kuozesha, mahari yake ni hiyo Qur'ani ulionayo, ukamsomeshe hiyo Qur'ani, ndiyo mahari yake.
hiyo Qur'ani utakwenda kumsomesha huyo mke wako kuozesha, mahari yake Qur'ani ulionayo, ukamsomeshe hiyo Qur'ani mahari yake.
Hapa napo pana masala.
Hapo pana masala.
Mwanamke anasema mahari yangu Qur'ani, msahafu, ni mahari magumu kuliko pesa.
Mwanamke anasema mahari yangu Qur'ani, msahafu ni mahari magumu kuliko pesa.
Maana yake huyu anaposema mahari yangu ni msahafu, maana yake hii Qur'ani unatakiwa ukamfundisha, sio zile karatasi za msahafu.
Maana yake mahari yangu ni msahafu, maana yake hii Qur'ani unatakiwa sio zile karatasi za msahafu.
Sasa wewe unatoa mahari ya msahafu, hiyo Qur'ani inawezekana pia huijui.
Sasa wewe unatoa mahari ya msahafu, inawezekana pia huijui.
Hamjawahi kusikia mahari msahafu?
Mahari msahafu tena anaona kidogo kweli haya.
Mtu tena anaona mahari kidogo kweli haya. Ile Qur'ani anatakiwa umfundishe msahafu wote aujue kusoma, la kwanza.
Ile Qur'ani anatakiwa umfundishe msahafu wote ajue kusoma, la kwanza umfundishe tafsiri, mwenyewe hujui utafundishaje.
Umfundishe tafsiri, we mwenyewe hujui utafundishaje. Kwa hiyo mahari bora, mahari haya ya pesa 200,000, 500,000, milioni, haya ni madogo kuliko mahari ya kuambiwa msahafu.
Kwa mahari haya pesa haya ni madogo kuliko mahari ya kuambiwa msahafu.
Huyu hapa sahaba ameambiwa mahari yako ni hiyo Qur'ani uliohifadhi, umsomeshe huyu, ndiyo mahari yako.
Huyu hapa sahaba ameambiwa mahari yako Qur'ani uliohifadhi, umsomeshe huyu, mahari yako.
Maana yake nini?
Maana yake nini?
Maana yake
Maana yake
Mtume kamuozesha huyu, mahari ni ile Qur'ani anomsomesha.
Mtume kamuozesha huyu, mahari Qur'ani anomsomesha.
Ile Qur'ani anomsomesha imebadilishwa kama ni pesa, kwamba mtu anaposomesha analipwa.
Ile Qur'ani anomsomesha ni pesa, anaposomesha analipwa.
Ikiwa msahafu mzima mtu huyu atalipwa 500,000, basi haya ndo mahari.
Ikiwa mtu atalipwa 500,000, haya ndio mahari.
Aha, maana yake eleweko la hapa, kumbe Qur'ani kusomesha inatakiwa malipo.
Maana yake eleweko la hapa, Qur'ani kusomesha inatakiwa, hadithi ndio hii.
Hadithi ndiyo hii. Ama ile hadithi ya jana iliyoeleza kwamba kuna sahaba alisomesha, aliyosomesha watu fulani, wale watu wakampa zawadi ya upinde ili kama mali.
Ama ile hadithi ya jana iliyoeleza sahaba alisomesha watu fulani, wale watu zawadi ya upinde ili kama mali.
Mtume akamwambia huo ni moto wa Jahannam unaopokea, usipokee.
Usipokee.
Hadithi hii kwa wataalamu wa hadithi hii, hadithi ina matatizo, hii hadithi ina kasoro.
Kasoro.
Kuna somo linaitwa mustalahul hadith, hilo linakagua ahadithi.
Mustalahul hadith
Hii hadithi inayo matatizo, ingawa baadhi ya wanazuoni wameisahihisha, lakini hadithi hiyo inayo matatizo.
matatizo, ingawa wanazuoni inayo matatizo.
Hadithi hizi mbili zimetuthibitishia kwamba Qur'ani inasomeshwa kwa kulipa.
Hizi mbili kwamba Qur'ani inasomeshwa.
Tunaelewana bwana?
Tunaelewana bwana?
Ehe.